Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Okay, karibuni sana wana Vumbua TV katika habari ya leo ambayo tunaleta habari zilizokamilika katika michezo, na michezo hii tukihamia katika ligi kuu ya Tanzania na mambo yake yote yanayoendelea na figiso zake zote zinazoendelea. Siku ya leo tunafurahi sana kuangalia pale pale ambapo tunaona Yanga Sport Club inahangaishana na mchezaji wake ambaye anaitwa Bernard Morrisson. Lakini katika siku ya leo ni kama Yanga inacheza na timu fulani ambayo inaitwa Mwadui. Katika siku ya leo ni siku ya Jumamosi ambapo kesho itakuwa Simba na Prison, lakini kwa leo Yanga na Mwadui pamoja vile vile timu zingine zitacheza kulingana na jinsi inavyotakiwa kama vile Mbeya City na JKT Tanzania. Katika habari ya leo tumeleta kufurahisha sana watu wale ambao wanahusika kufurahi kuhusu michezo na wale wanaopenda michezo. Lakini siku ya leo Yanga Sport Club inaingia tena uwanja wa Taifa kupambana Mwadui. Sisi tukiwepo hapa katika Vumbua TV tukifurahi yote iliyotokea katika siku ya leo. Siku ya leo tunafurahi yale yaliyotokea katika siku ya leo kwamba Yanga Sport Club anaingia kupambana ili aweze kupambana, aweze kujua ukweli kwamba yeye ni nafasi ya ngapi akipambana Mwadui leo. Lakini hapa tukiachana na Yanga jinsi inavyopambana, tunaangalia Bernard Morrisson kutoshiriki leo au kutocheza mchezo wa leo na Mwadui kwa sababu ya kisa kile ambacho amekileta kwa Yanga Sport Club kwamba yeye hajasaini mkataba wa miaka miwili wakati alishasaini mkataba wa mwaka mmoja na nusu, akiwa anatangaza kuwa yupo tayari mkataba wake unaisha tarehe 7 mwezi wa 7, wakati yeye mwenyewe alijichanganya. Hicho kibao kimeongekea Bernard Morrisson kwa kutojitambua kama mchezaji professional pale ambapo anaihukumu Yanga wakati yeye mwenyewe alikosea kusaini mkataba. Habari hii bwana imekuwa ya utisho kwa Bernard Morrisson. Lakini sasa viongozi wa Yanga na kaimu wa GSM ambao wanamuita engineer, lakini amethibitisha kwamba Morrison ametembea klabu nyingi sana ila hajajua klabu ya Yanga Sport Club kwa ni klabu kubwa Afrika. Ndio maana anacheza cheza na mawenge na kuongea uongo mbaya, lakini ukweli ni kwamba viongozi wa Yanga pamoja na GSM wametuma barua kwa TFF hadi FIFA ili kumshtaki huyu mchezaji na kutofuata kanuni ya mchezo ya kuwa kama mchezaji professional analopoka lopoka tu. Kitu cha kwanza ni kama hivyo kwamba Bernard Morrisson leo hatahudhuria, yani hatakuwepo benchi wala substitution wala first 11 kwenye klabu ya Yanga, wala hatakuja kuangalia huo mpira, ila atakuwa anaangalia mpira kwake kule ambako sio kuzuri. Katika habari hiyo, Bernard Morrisson saikolojia anaweza kupungua kiwango, japo anajiona ni superstar, lakini anaweza kupungua kiwango kwanza akiwa ni mgeni hapa Tanzania, lakini vile vile akileta kiburi. Sijajua aliyemfanya awe hivyo ni nani, lakini habari hiyo kwa mashabiki wa Yanga muweze kuikuta kwamba Bernard Morrisson nje ya uwanja leo na Mwadui. Asante sana, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.